Couple ya Harmonize na Kajala haikuvutii kwa kiasi fulani?
Wana date kumbe, mi sijui. Wallahi si kweli.
Unataka kuniambia hujui kama una date?
Nani na nani?
Kajala na Harmonize.
Ah, ndo nanambia ndugu yangu.
Dullvan hautumii mitandao ya kijamii? Bana, tukiwa kwenye mabanda ya Sabasaba Meet Your Star kwenye mada za Maradi, tupata nafasi ya kukutana na mmoja chekeshaji wazuri kabisa kutokea hapa nyumbani Tanzania, Dullvan. Kama ambavyo unamuona upoaji umezingatiwa, red fulani hivi ukishuka chini juu, hela idanganywe wenyewe wanasema. Dully, mambo vipi?
Kama kaa fresh sana.
Tuka mwingi. Mambo yanaenda.
Poa sana.
Meet Your Star, mabanda ya mastaa, kila star na biashara yake. Dullvan, yeye nini ambacho kinamweka hapa kwenye mabanda haya?
Kwanza hapa nimekuja kuwa support ndugu zangu, kaka zangu Zunde na Masantula kwa sababu wana biashara zao za t-shirt na wanauza pia CD. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuwa support. Lakini vile vile pia hapa Sabasaba mimi nipo ni kikazi sababu Jubilee Insurance mara nyingi nimekuwa nikifanya nao kazi pia kwenye Sabasaba huu mwaka wa tatu sasa hivi. Kwa hiyo wamenileta pia hapa kwa ajili ya kazi zaidi. Banda lao liko huku nyuma. Yeah.
Umesema lakini pia kuja kumsupport ndugu zako Masantula pamoja na Tina wanauza kazi zao za CD zao na nini. Ningependa kujua wewe pia ni muigizaji, kuna kazi yako labda wewe tunategemea sana kwenye mitandao.
Mimi mara nyingi napendaga kufanya vitu kwa kujipanga. Kwa sasa hivi bado sijajipanga sana kwenye kuandaa kazi ambazo zenye ubora zaidi nini hivyo, ila naamini labda next time au next year maybe tunaweza tukafanya kitu. Yeah.
Au CD hazilipi mwanangu?
Eh?
Au CD hazilipi?
Nini?
Au CD hazilipi ndugu yangu, mwana kwanza utuliwachi.
Kwenye CD kikweli hata mimi siamini sana huko. CD bana, mimi naona kama hiyo level watu kidogo wameshaivuka. Flash at least kidogo au maybe wangeweka kitu kama streaming, labda watu wanakuja humu wanaingia watu kadhaa wanalipia wanatazama labda movie kadhaa nini, ingekuwa vizuri zaidi. Ila pia hata hii sio mbaya, so pia naamini kuna watu bado wapo level za CD. Yeah.
Sio kwamba Dullvan haamini kwenye CD kwa sababu yeye ametoka kwenye generation ya mitandao ya kijamii, Instagram, sijui Facebook na vitu kama hivyo.
CD zilikuwa zinafanya vizuri sana mwanzo, sana sana. Sasa hivi naamini zinafanya vizuri ila sio kama mwanzo. Kwa hiyo kwangu sio biashara ambayo naweza nikasema nzuri kwangu ya.
Mimi wanakufuatilia sana, lakini pia ni mfuatiliaji wa mitandao sana. Nimekuwa nikiona baadhi ya wasanii wakubwa, siwezi nikawataja jina, wa muda mrefu actual, wamekuwa wakikupinga sana uvaaji wako kwenye, I mean, the way ambavyo unavaa uhusika wako, karakta yako. Wengine wanasema hauna ubunifu kwa sababu ule ambao unauvaa watu washauzoea. Ukiona mtu anakuzungumzia hivi, huyu ambaye alianza muda mrefu kidogo, huo unamjibu nini? Au huo unaweka taswira gani kwenye career yako?
Mimi nacheka tu. Yeah, mimi nacheka. Kitu nachokifanya mimi ni kigumu. Sio kila mtu anaweza akakifanya. Yaani huo ni uhalisia, watu watake wasitake. Na mimi naivaa character kweli kweli. Yaani watu watake wasitake. Ningekuwa sivai character yangu ipaswavyo, basi watu wasingekuwa wanahisi kitu chochote, wasingekuwa wana doubt kitu chochote. Ila the way ninavyoivaa character lazima kuwe na maneno maneno. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ni changamoto tu za kazi. Yeah.
Huwa hazikudisappoint au kukudiscourage kabisa?
Siwezi kwa sababu kitu ninachokifanya kinanipa mafanikio zaidi kuliko hata labda watu wanaongea. Yeah.
Dullvan, umekuwa ukiweka maisha yako fulani ya mahusiano labda private sana. Naamini kuna watu wanatamani kichizi kumuona Dullvan anamposti mtu wake na vitu kama hivyo. Dullvan ipo kwenye mahusiano. Nadhani hili swali kila nikikutana na wewe lazima nikuulize kwa sababu naamini kuna watu wanatamani kujua pia.
Sina bado. Yeah, bado.
Kibongobongo kuna couple yote ambayo unaitazama unasema man, natamani kuwa kama wale.
Kama kweli Diamond na Zuchu wana date, mimi natamani kuwa kama wao. Yeah.
Nataka kuniambia kuwa ile comment ambayo Diamond alicomment juzi kati alipokuwa Portugal kwenye show yake, kuwa alicomment kuwa Zu is husband. Zu ni Zuchu baba. Kwa hapo inamaanisha kuwa tayari wapo kwenye mahusiano nini.
Kama ndo nakwambia wako kweli kwenye mahusiano, basi natamani kuwa kama wao. Yeah.
Couple ya Harmonize na Kajala haikuvutii kwa kiasi fulani?
Wana date kumbe, mimi sijui. Wallahi si kweli.
Unataka kuniambia hujui kama wana date?
Nani na nani?
Kajala na Harmonize.
Ah, ndo nanambia ndugu yangu.
Dullvan hautumii mitandao ya kijamii?
Nimekuwa busy na kazi, kwa hiyo mitandao kidogo yani kama nimeipumzisha. Kwa hiyo sijui hata kama kuna hicho kitu. Kipo.
Kipo bwana, wana date na juzi kati kavalishwa pete.
Nani?
Kajala kavalishwa pete na Harmonize.
Noma hiyo. Sijaona kitu chochote.
Dully, hujaona kitu chochote?
Ah, sijaona.
Ah, Dully bwana.
Ah, sijaona. Sijaona. Ningeona mimi ningesema, kwa nini sasa nifiche? Ningeona. Ah, ningesema. Sijaona kitu. Yeah.
Kajala ni mwigizaji mwenzako. Ulikuwa unafuatilia labda au unafuatilia kazi zake?
Nani?
Kajala ni mwigizaji pia, wewe unafuatilia kazi zake?
Eh. Ah, sijui nisemaje, ni msanii mzuri ya, nafuatilia sometimes ya.
Harmonize pia ni mwanamuziki, unafuatilia kazi zake?
Ah, mziki mimi sasa hivi sio sana. Yeah, mziki sio sana. Yeah.
Ila kwa hawa wachache ambao wanafuatilia Harmonize hayupo, sio?
Kwa nani?
Kwa wasanii wachache ambao wanafuatilia labda Harmonize hayupo.
Hayupo kwenye nini?
Hawa wasanii ambao wanafuatilia.
Ah, kwenye nini?
Wasanii wanaofanya muziki.
Kila wasanii wengi.
Kuna clip moja niliona, I mean interview uliulizwa kuhusiana na Harmonize, kidesign kama una act kama haumjui fulani hivi. Wewe Harmonize umjui?
Kuna jina walileta mimi silijui.
Jina gani?
Sijui lipi hilo, nishalisahau tena.
Konde Boy.
Hilo eh? Ya, nahisi hilo.
Kwa Konde Boy haumjui.
Ah, simjui hivyo. Yeah.
Ila Harmonize unamjua.
Harmonize namfahamu.
Unapenda muziki wake.
Upi?
Design naamini kuna comment zitakuja hapa chini zisema Dully mbona anavimba na vitu kama hivi.
Ah, unajua watu wanaamini kila labda wanachokijua wao na mtu mwingine unaweza ukawa unakijua. Ndio maana mtu anaweza kwambia hey, wewe hujui nini na nini na nini. Kuna vitu kweli popular, yani mtu ukisema uvijui kweli, ila kuna vitu mimi naweza nisivijue sababu haya maisha usihisi unachokijua wewe kila mtu anakijua. Kwa hiyo mimi sijui hivyo vitu. Yeah.
Kapo ambazo zina trendi sasa hivi, tunaanza ya Harmonize, tunaona ya Marioo pamoja na dada yetu Mimi Mars, lakini pia hii ya Diamond na Zuchu japo haijawa official official, ndio kapo ambazo zina trendi. Ukizitazama labda kuna kapo yoyote kati ya hizo. Okay, uliniambia ni Diamond. Okay, najijibu mwenyewe. Unaona kuna mwendelezo mzuri sababu naamini kapo nyingi za watu maarufu zimekuwa zinaishia kati. Kwa hizi ambazo nimekutajia, tukianza na Harmonize pamoja na Kajala, unadhani kuna mwendelezo mzuri labda na nini?
Ah, hiyo ndo kapo mpya unanambia na ndo naisikia kwako. Kwa hiyo mimi naamini ngoja niipe kwanza miezi mitatu mbele, alafu uje tena utaniuliza kwa sababu nilikuwa sijui chochote kuhusiana na hicho kitu ya.
Ile miezi mitatu kwamba ushajiwekea hiyo, akifika miezi mitatu hapo basi wanatoboa.
Kwa sababu umeniambia, kwa hiyo itabidi nifuatilie.
Ina maana kwa miezi mitatu wanaweza asifike.
Wanaweza wakatoboa, ila nataka kwanza sasa mimi mwenyewe niangalie miezi mitatu, yani nifuatilie kuanzia leo mpaka miezi mitatu, nipe hiyo homework.
Kwa sababu leo ndio umejua kwa wanatoka.
Ndio nimejua hilo leo. Yeah.
Mimi Mars na Marioo unajua kama wanatoka?
Mimi najua sijui wanaimba, wana nyimbo eh. Kuna nyimbo alitoa hapa juzi eh. Yeah. Sijui hata kama wanatoka.
Na nasikia wanatoka.
Ah, mimi sijui.
Kama kweli wanatoka wanaendana.
Unajua mimi Marioo mshikaji wangu.
Naona unagiza mbele uelewi.
Fresh tu. Yeah.
Okay, anyways, natamani kurudi kwenye kazi zako. Tunaona kazi ambazo unazifanya Masantula na wasanii wengine. Ningependa kujua sasa hivi kazi zikoje, plani zikoje, ambao wanakufuatilia pia wanapataje kazi za Dullvan?
Mimi kama nilivyosema napenda kufanya kitu kwa kujipanga. Kwa hiyo naamini kuna vitu vingi mbele vinakuja, kwa sababu hata mwakani naamini Sabasaba hapa pia nitakuwa na banda langu ambalo sikuweza kufanya sasa hivi kwa sababu sikuwa kwenye hiyo akili. Watu wengi wamekuwa wananiambia bwana, ungeleta banda lako na tununua sijui nini nini, lakini kwa sasa hivi sijajipanga, ila naamini mpaka mwakani itakuwa fresh kabisa kabisa. Na kazi zangu mimi watu wanazipata Instagram, wanazipata YouTube, wanazipata Facebook na page kule kubwa ina followers 600,000. Kwa hiyo huko kote TikTok pia nipo the number one comedian kwenye TikTok. Hakuna comedian Wa Tanzania ambaye ana followers kuliko mimi kule. Kwa hiyo ya.
Mwakani kama tutafungua bana, tutaweka vijora au nini?
Hapo kutakuwa na accessories zote za kike, kutakuwa na vijora, kutakuwa na watu wa kusafisha miguu, kutakuwa na vitu vyote vinavyohusiana na watoto wa kike. Yeah.
Tutegemee inshallah Mwenyezi Mungu akipanga mipango yake mwezi wa 7 ikatimia, Dullvan atavaa kijora, atasimama pale aite wateja.
Yeah, kwa sababu ni kazi nitafanya hivyo kwa kweli. Kwa hiyo watu wategemee entertainment nyingi sana mwakani. Yeah.
Okay basi mimi nikushukuru kwa time yako ndugu yangu.
Asante sana mzee.
Asante sana bosi wangu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.